Yes, welcome to the East Side Podcast. Hapa ndio si piga riba na mbogi. Msee, uko aje?
Wagwan kabisa man.
Uko fiti? Ah, wazi wazi, pia mimi niko bie.
Aha, inakuaje?
Ah, iko sawa, kutulia tulia tu.
Aha,
Kusukumana sukumana.
twende nalo
Kama. Cheki manzee, Gachagua ameamua kurusha Kalonzo.
bana, we nimecheki jo.
Ah, wewe ndiye anasimama. Sasa hata ashindwa bado, hata hajakuwa cleared na koti. Bado ataweza kusimama.
Yeah.
Na manze, sasa agreements zilikuwa ni gani? Ama tena ni waanze kuvutana tena waanze kuform chama hapo. Jo.
Sasa hivi na unajua sasa hizi vitu wameanza kuleta ndo zitafanya huyu jamaa arudi tena, unacheki? Cause I think Manvosti amekuwa betrayed sana na sahii anaweza amua pia yeye asimame kivyake.
Asimame one man.
Yeah, si ako na party, ni kutafuta tu running mate kama mbaya mbaya, cause pia yeye atagather votes kiasi, hii side ingine igather votes kiasi, then huyu jamaa aokote sasa hizo area zimebaki, unaona, cause bado tuna vote kiblock like along tribal base, bado wasee hawajashikana.
Yeah, kanapata. Pata amerudi.
Ni kuongea tu wanaongea, but when it comes to voting, alafu hii region, unajua hii region imetoa msee, hii imetoa msee, unapata kila mtu anaanguka tu na
Hatujashikana bado. Msee wao.
anavote msee wa kwao, so sioni ni fiti.
Lakini sasa
I think Riggy G hapo ameingiza tamaa pia, hajakuwa cleared, unaona.
kama anaweza run ama hawezi.
Yeah, so angechill kwanza aone vile kutaenda, alafu asiharibu cause tulisema goal ni moja, enemy ni mmoja, but sahii akianza kuleta hizo,
Lakini tamaa, unajua jo, mimi nikiwa president inaweza kuwa iko sawa. Juu hakuna mtu anaweza kataa.
but hayuko cleared, hayuko cleared manze.
Riggy G sasa anasema, "Oh, mimi ndio mtu mzuri wa kuchallenge huyu msee."
Ah, zi.
Ajua pena tena tutaki mtu tu wa kuchallenge, alafu uende hapo tubaki in the same situation. Unaona?
Exactly.
Ikuwe tulikuvotia wewe ndio tutoe huyu. Sasa tena imekuja kimeturamba tena baadaye.
Yeah.
So I think wanafaa waketi chini, hata wote wawili wasisimame, wape watu wengine. Sasa hivi Matiang'i alikuwa ana join hapo, Wamalwa ana join hapo, Martha ana join hapo.
Hivyo ndo nilikuwa nafikiria. So by the way wameenda wapi wase? Wamesema nini after ama bado hawajarespond?
Bado hawajasema shit, bado hawajarespond, lakini itakuwa wamewabetray.
Aha. Sana sana.
Nacheki.
But I feel
Juu I think wao walikuwa na come wakiwa na ile ya Gachagua atatu back up.
yeah,
Akiback up mmoja wetu tutaweza kuenda the mountain kitu join, tutakuwa tuko sawa.
yeah, yeah.
Lakini sasa wakikaa tena wasikie yeye mwenyewe anataka kusimama, so inakuwa niko sure watajitoa, wanaenda tena kuform alliance zingine, so that means itakuwa tu ni mapati,
Yeah. Sure. Hivyo ndo ita happen. Hivyo ndo ita happen.
which sasa Kalonzo hakuwa mbaya, lakini since pia yeye ni wa kitambo,
Still pia vile tulisema still amekuwa kwa gava, amekuwa kwa gava, at least we needed someone and still hivyo ndo tuna believe bado vile tulisema tuchill kwanza tuone lineup yote alafu tutajua.
wasupport watu wengine. Yes. Mi nadhani saizi so vile Gachagua ametoka akasema yeye lazima atakuwa na naipush sana.
Aha.
I think itabaki wengine kila mtu aanze kujipanga.
Sure.
Naona sasa wataanza ku regroup. Wakuwe huyu sasa vile anasema ataka kusimama na mimi nataka kusimama, sasa tuwezi kuwa pamoja.
Yeah.
So lazima niende kwa alliance ingine ama ni form yangu.
Yeah.
Juu wenyewe yeye anakaa kila saa akisimama asema yeye ndio the right person wa kutoa Ruto. Na yeye akisema, lakini hajui sisi tunasema nini.
Yeah, ajui tunasemaje na tunamwonaje pia unajua.
So I think anafaa atulie. Ingeform tu ki alliance hapo. Hakuja asema anataka CS wangapi nini nini. Vile tu alikuwa amefanya ile ingine yenye hakuwa na chama. Hii ingine ende na chama.
Yeah.
Wakiingia agreement, pia mtu mwenye anaweza penya.
Na mtu ako kwa roho za watu, wewe uko kwa roho zetu msee.
Na mtu akoroza watu. Na mtu na unachiki already Ruto vile anamchomea.
Yeah.
Nilikuwa na mtu hajasoma. Yeye alikuwa ananiambia hajasoma.
Nilicheki comeback yake pia.
Akisema hizo ni za River Road.
Yeah.
Lakini huyo daktari alisoma saa ngapi na ameshukua politician pia yeye. Lakini unajua wewe usema ati tuna balance, tuna balance. You all have 24 hours. You have to balance.
Yeah.
Lakini hizo motivations zinako zingine sijui zinakaaje. You all have 24 hours. But acha tuone kama ataweza. But mi naweza taka asisimame. Mtu mwingine asimame inaweza kuwa much better.
Yeah, is si favorite ya wasee wengi, and
Manze ani
I think pia, like we said previously, anapiga kelele juu yako nje. Yeah.
Angekuwa kwa ndani angembonga.
Angekuwa ndani hatudhani kama angeongea hivyo. Si unaona by the way, unacheki Rao vile aliingia ndani, vile alipewa ofa mzuri akaingia kwa gava, alinyamaza.
Hapana bana. Kuwa nakula hapo kama ametulia.
But akiwa hapa nje kwa anapiga domo sana.
Ametulia. Hey, yeah, demonstration of demonstration.
Yeah.
Sasa nimechukua amesema tunatumia almost 1 billion kuhost hawa wasi wenye wanaleta leto kwa State House.
Nimecheki jo, nimecheki.
Even a day, almost in a week wakikam, sema hiyo community moja wakikam 1 billion inakunywa maji.
Yeah. Alafu tukiangalia, it's not the coming for anything important. The primary role ama like reason ya wao kukuja hapo is to plan how they will campaign for this guy. Ukicheki hiyo 10 Gs wanapewa ni ya kushow up. Hawa wamekuja, wanaitwa grassroots leaders. Pia nimeona kuna ma MCA ambao pia inasemekana na pockets from, yeah, 100 to 300K depending on your political influence na hiyo area umetoka.
Kwa milioni 300 300K. Pia ina determine.
Ina determine kama wewe uko na uzito area ya kwako unapewa ganji mob.
Yeah.
So in a day unaona ni kama
1 billion, amesema spend 1 billion.
1 billion in a day, yeah.
By the way, MCA watakaa na ni wengi, wanakuanga wengi.
Na si actually imesikia per day inaweza kuwa ni two like tazita sessions.
Waguzishe 300.
Kuna wale wanakuja asubuhi na afternoon.
Na afternoon. Shit. Na wase wanadishi.
Catering hapo sijui milioni ngapi. Yeah, I think 12 million, 12 million story na catering.
Ni kampuni gani wamepewa hizo kazi?
Then kuna hao wana organize wanapewa sijui 10 million to 50 million. Yeah, organizers.
So itakuwa transport
Then kuna wale wanakuja na wanapewa hiyo 10 Gs.
na kuna hizi viti na matents na nini.
Yeah, so hapo ndo kulikuwa sasa na queries like in the last one month pesa imetoka na ijulikani.
Shit.
It's not for something emergent. It's just haijulikani inaenda wapi.
Nani wanakula hiyo do?
Yet we don't have enough for schools, we don't have enough for hospitals, development.
Na hii catering ifanywe na Weston.
Ah, hawaja mention specific name ni kina nani wame mention amount. I think ilikuwa 12.1 million for catering.
Ndio nasema maybe ni ile hoteli yake.
Hawajasema labda
Inaweza kuwa transport ni mood inaleta watu.
bana
Ni family business. Manze imagine hiyo do yote in one day.
in one day.
For Kirota hatuhitaji.
Yet tunasema by the way, Kenya iko very rich, eh? Ni only that there's lots of mismanagement of the public funds.
Tuna do.
Yeah.
Kama kuna kitu tuko nayo tuna do.
Hatufai kuwa tunasema ati hakuna madawa, hakuna walimu hawajalipwa, vitu kama hizo.
Walimu na wao. But this niliona wameambiliwa nini? Affordable houses.
Haya, affordable housing walisainiwa MOU, pia watabenefit kutoka kwa hiyo story.
At least but walimu pia kidogo.
Yeah,
Okay. Mimi sijaelewa hii. Walimu kwani walipangwa do fiti?
hawalipwi fiti.
Lakini si unachukua loan.
Sasa utaishi na loan.
Si nichukue loan kubwa. Nifanye shit zingine on the side. Hii mshahara nyinyi endeleeni kukata.
Yeah, that's what they do exactly. That's see, walimu na quite a number of civil servants, they rely on loans sana cause mshahara ni kidogo.
Makarao. Aha, ninachukua loan nifanye shit. Na nikifutwa kazi nikiwa na loan inapotelea.
Hapo sijui by the way.
Yeah, mna expect nilipe na si mmenifuta.
Ah, hawatakufuta.
Juu pia wasee naonanga wanachukua hii ndio security.
Hawatakufuta. Then inaweza kuwa ni job security, eh?
Yeah, inakuwa hii ndio job security.
Unachukua loan. Unachukua loan. I think I saw that in county. Jamaa ako na loan anakatanga wiki nzima ingiangi wira na hawezi futwa.
Wasee wanafanya hivyo. Ah, si ndio? Si niko na loan na mtu hakuna place mtanipeleka.
Eh, otherwise wakifuta of course watakula loss.
But
Unless iko stipulated pale kwa agreement, which sidhani.
hiyo ni fiti hata at least walimu wakae fiti.
Yeah, but they husoma terms and conditions.
Hizo makeja zinakuwa ziko sawa. Za?
Anything hizi vitu like unaenda kubuy, then kuna terms and conditions, ama tu unafanya kuagree.
Tuseme ama na kusign up tuseme kwa app, tuseme kama ya bank.
Yeah,
Zi agree agree agree. Unatiko ka box tata.
agree, agree.
Tuende ka tumeenda.
Yeah, so kuna kuangalia hizo stipulations, eh?
But then hizo terms and conditions je zisoma.
So it's always good to read.
Unapatanga kwanza ukiambiwa read more unaona imefunguka paragraph zingine unaenda agree.
Eh, bana. Alafu pia kuna terminologies hapo.
Manze jo. So acha tuone walimu at least wakae fiti. Na
Itakuwa fiti, but hizi affordable housing ziko pia huko ushago ushago ama
I think amejenga huko pia.
ni wapi huku huu Esther Passaris alikuwa anasema plaster.
Zi Ah, sijui ni wapi huko. Mwanzo ukiona mwenye anakosoa nini ati mjengo unashinda huyu.
Ilikuwa hizo
Basari ya kwa nini women rep?
yeah, women rep wa Nairobi. Hiyo ni one term sure bet hiyo.
Hiyo lazima wanta. Hapa Kasongo hizi amesupply masimiti na nini. Affordable house. Gachagua akisema amekafunga mbaya.
Yeah.
Kama kuna mahali amekafunga niko hizo makeja. Ni acha tuone kutaendaje.
Uh-huh. But itakuwa fiti.
Manze
Wacha walimu pia waenjoy manze, hata makarao jo.
hata makarao watulie. By the way wanaishingi keja zingine. Ule tu keja tunakuanga toa mabati kwa police station. Wanaishingi hapo. Ama hizo zinakuanga ni cells.
Na ndani waga wase wawili ati cells.
Uto toma mabati kanakuanga kanaka hivi.
Buda, hiyo ni bedroom, kitchen na kila kitu.
Mzee, hiyo job ina motivation.
Yeah, niko na experience ya kuishi kwa hizo keja.
Kanakuanga na sasa ni hii ni kako hivi.
Kana kuanga na kila kitu. Usiulize maswali mingi.
Hata kako na ceiling. Juu kuna kayo kanakuanga hivi.
Ah, ceiling, hakuna ceiling.
So ni bado ya kukuangi kumoto sana.
Eh, na kana kuwa kana no, when it's hot katakuwa moto. When it's cold katakuwa baridi.
Tena hujakuja kulala hapo, tuko kazi.
Eh, uko wira msee.
Hatutaki kusikia nitakuwa more comfortable than this. Tuko kazi.
Si ndio hiyo jo. Eh.